Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwenye upande wa hukumu za haidhi, nifasi pamoja na istihadha. Na leo hii tukiwa na mkarara wetu huu unaitwa Al-Misbahul Munir, tunaondokea ukurasa namba 72 tukiwa tuko kwenye juzuu ya 5. Tunakusihi ndugu mtazamaji mpenzi wa taaluma kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, na lisikupite neno hadi neno, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na mlango wetu wa leo utahusiana na qira'atul haidhi alqur'ana, kusoma mwanamke mwenye haidhi Qur'ani. Ni swali ambalo huulizwa mara kwa mara walimu, je, mwanamke akiwa na haidhi anaweza kusoma Qur'ani? Leo inshallah ndiyo siku ya jibu. Qira'atul haidhi alqur'ana, kusoma mwanamke mwenye haidhi Qur'ani. Tunasema kwamba dhahaba jamahirul ulamai, yamekwenda makundi mengi ya wanazuoni. Dhahaba jamahirul ulamai, yamekwenda makundi mengi ya wanazuoni, walfukahai, na wanafikihi wa madhehebi manne, wengi wamekwenda ala hurmati qiraati lhaidhi, juu ya uharamu wa kusoma mwanamke mwenye haidhi alquran alkarima, Qurani tukufu, hatta tathura, mpaka ataharike. Dhahaba jamahirul ulamai, yamekwenda makundi mengi ya wanazuoni, walfukahai, na wanafikihi. Yani tukisema fukahai tunakusudia al-arbaa, wengi wao wamekwenda ala hurmati qiraati lhaidhi, juu ya uharamu wa kusoma mwanamke mwenye haidhi alquran alkarima, Qurani tukufu, hatta tathura, mpaka ataharike, ikatikane haidhi yake na awe yamekoga. Na tukitaja haidhi mwenzake ni nifasi. Umefahamiana hapo eh? Wadhahaba ba'dhu ahli alilmi, wamekwenda baadhi ya watu wa ilmu, kalmalikia, kama madhehebi ya Maliki, wa riwayati an Ahmad, na riwaya moja ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, na Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, wal Imam ash-Shawkani, na Imamu ash-Shawkani mtunzi wa kitabu Nailul Awtari, ila jawazi laha, kunako kujuzu kwa yule mwanamke qiraati al-Qur'ani, kuisoma Qur'ani, duna masihi biyadiha, kinyume na kuigusa kwa mkono wake. Wadhahaba ba'dhu ahli al-ilmi, wamekwenda baadhi ya watu wa ilmu, kalmalikia, kama wa Maliki, wa riwayati an Ahmada, na riwaya moja. Ina maana Imamu Ahmad bin Hanbal yatakuwa na kauli mbili, na riwaya moja ya Imamu Ahmad bin Hanbal wa Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wal Imam Ash-Shawkani, na Imamu Ash-Shawkani, ila jawazi laha, kunako kujuzu kwa yule mwanamke qiraati al-Qur'ani, kuisoma Qur'ani, duna masihi, pasina kuigusa, biyadiha, kwa mkono wake. Afanye nini? Wanasema bal tumsikuhu bishai'in munfasilin, bali tumsikuhu, ataizuia hiyo Qur'ani, kwa maana ukurasa ule, bishai'in munfasilin, kwa kitu kilichotengana na yeye, kwamba kisiwe sehemu ya mwili wake. Bishai'in munfasilin, kwa kitu kilichopambanuka na yeye ambacho si katika mwili wake. Kakufazin, kama glavu mathala, kwa mfano, au biqumashatin, au kwa kitambaa, au biqumashatin bidhammi alqaf ami alkasri, biqimashatin, kwa kitambaa, tahiratin, kilicho tahara. Wanasema bal tumsikuhu, bali ataizuia wakati wa kuisoma ile Qur'ani ukurasa ule, bishai'in munfasilin, kwa kitu kilichotengana na yeye, kwamba si katika mwili wake, kakufazin, kama glavu mathala, kwa mfano, au biqumashatin tahira, au kwa kitambaa kilicho tahara, au qiraati mahfudhiha, au kusoma kile alichokihifadhi, idha kanat muallimatan, atakapokuwa ni mwalimu, au qiraati mahfudhiha, au kusoma kile alichokihifadhi, pengine ndo anaogopea kusahau, au idha kanat muallimatan, au atakapokuwa ni mwalimu, au talibatan, au ni mwanafunzi, inda al-ikhtibari, wakati wa mitihani. Wakati wa mitihani na yeye ni mwanafunzi, basi ataruhusika pa kusoma, wanasema asome, na pakuugusa ataugusa ule mashafu, lakini kwa hifadhi, awe na hifadhi maalum. Au takhsha nisyanahu, au pale atakapokuwa anaogopa kuisahau ile Qur'ani. Lakini tukipima hapa kimizani, basi kauli ya mwanzo, mwanamke mwenye haidhi au nifasi ni haramu kusoma Qur'ani. Wanazuoni wamekhitalifiana juu ya ufahamu, lakini angalia makundi mengi ya wanazuoni wanafiqhi wote madhehebu manne tukimtoa Al-Maliki na riwaya moja Imamu Ahmad, tukimchanganya kwa hapa katika wanaokubali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Imamu Shaukani, ndo wao wanasema inajuzu kuisoma ile Qur'ani pasina kuigusa kwa mkono, lakini waliobakia wote kwa kusudio la kusoma wanakataa. Na wanasema hawa wanaosema inajuzu, bal tumsikuhu bishai'in munfasilin, bali atauzuia huo msafu, yani ile Qur'ani, yani kwa maana ule ukaratasi, katika kugeuza huku na huku kwa kitu chenye kutenganisha baina yake na ile Qur'ani. Tumefahamia na kwa maana asiuguse ule msahafu kihivi hivi. Bal tumsikuhu, bali ataizuia hiyo Qur'ani bishai'in munfasilin, kwa kitu chenye kupambanuka na yeye, kakufazi kama glavu mathala, kwa mfano, au biqumashatin tahira, au kwa kitambaa kilichokuwa ni tahara. Au qiraati mahfudhiha, wanasema au kusoma yale aliyoyahifadhi katika Qur'ani, kwa maana itakuwa inajuzu. Au talibata, au ule mtu ni mwana, au idha kanat muallimata, au itakapokuwa yule mwanamke ni mwalimu anasomesha chuoni, muda wa kuwa hasomi Qur'ani watoto watafanya nini? Au talibatan, au akiwa ni mwanafunzi, inda al-ikhtibari, wakati wa mitihani.
Yani majaribio yale ya darasani, au takhsha nisyanahu, au akawa anaogopea kuisahau. Yeye ni hafidh, anaogopea kusahau kwenye siku 6 au 7 au kuzidi kidogo. Lakini ala kulli hali, sisi kama ni sisi, msimamo wetu upo kwenye kundi la mwanzo, jamahirul ulamai wal fuqahai, kwamba ni haramu mwanamke akiwa na haidhi kusoma Qur'ani tukufu, kwa sababu ukirudi kwenye kauli hii ya imamu ya madhehebu ya Maliki, Maliki wenyewe amesema na inajuzu kusoma kidogo tu. Sasa hiyo kidogo, fikiria kidogo ni ipi hasa. Lakini ala kulli hali, tumia akili yako, fikiria, halafu ipe jibu. Tumefahamiana eh? Mshtua. Kwa hiyo kupitia mlango huu tutaweka hapa ifahamike hivyo kwamba tulikuwa mlango wetu ni kuhusiana na qiraatul haidhi alqur'ana, kusoma mwanamke mwenye haidhi Qur'ani. Nadhani tutakuwa tumepata fikra yote na mwelekeo, na kila mmoja atatumia akili yake. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.